Yes, ni time ya kupiana update mtu wangu. Kama huja subscribe channel hii e bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Zote hizi ni kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari. Mambo yameanza kuiva kunako dirisha dogo la usajili la Januari ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba, wiki mbili zijazo, na litafungwa Januari. Hivyo kaa karibu na channel yako hii kwa habari moto moto za kimichezo, hususani zile update na zile taarifa mpya kuhusu masuala ya usajili kuelekea dirisha dogo hilo la usajili la Januari. Kama hujasubscribe channel hii utakuwa unapitwa na mambo mengi sana mtu wangu. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu tayari utakuwa umesubscribe, hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Leo nimekuletea taarifa hii hapa kutoka ndani ya klabu ya Simba. Simba kwa dirisha dogo la usajili, baadhi ya nyota watatu watakwenda kuwasajili wa kimataifa na wengine nyota wawili watakatwa ndani ya klabu hiyo ya Simba, huku Steven Desse Mukwala huenda kachana na Simba kaelekea kule kunako klabu ya Raja Casablanca kule nchini Morocco kumfuata kocha Fadlu Davids ambaye aliwahi kufundisha klabu ya Simba. Hivyo Simba wanaangalia mbadala wa Steven Desse Mukwala kuelekea dirisha dogo la usajili, na macho ya Simba yametua kwa bwana mdogo huyu kutoka kunako klabu ya Colombe Sportive du Tunisia kule nchini Mali. Huyu ni raia wa Congo Brazzaville, lakini anakipiga kunako klabu ya Colombe Sportif Club. Ni miongoni mwa vijana mwenye talenti kubwa na washambuliaji asilia namba 9 ambao wanatazamiwa kutua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuja kuziba pengo la Steven Desse Mukwala ambaye anatimkia kunako klabu ya Raja Casablanca pale nchini Morocco kumfuata kocha wake wa zamani Fadlu Davids. Taarifa zinasema kwamba meneja wa klabu ya Simba Dimitar Pantev amesema kwamba anataka Simba wamtoe ama wamuuze Steve Desse Mukwala ndani ya klabu hiyo ili aweze kubaki na Jonathan Sowah na Selemani Mwalimu katika eneo la ushambuliaji. Na sasa Simba wanapanga kumpata Ino Loambe. Yes, Ino Loambe ili kuja kuchukua nafasi ya Steve Desse Mukwala ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ino Loembe huyu ni mshambuliaji raia wa Congo Brazzaville, kama nilivyokuambia, mmoja kati ya vijana ambao wana uwezo mkubwa, miaka 22 tu, lakini ni mmoja kati ya vijana ambao wana uwezo mkubwa namna ya kufumania nyavu. Hivyo ni miongoni mwa usajili ambao unawindwa sana na klabu ya Simba kuelekea dirisha dogo la usajili ili kuja kuchukua nafasi ya Steven Desse Mukwala. Kwa mujibu wa meneja Dimitar Pantev kwamba hamuhitaji Mukwala, hivyo Simba watamtoa Mukwala na kumleta Ino Loemba. Huyu ni mshambuliaji kutoka Colombe Sportive kule nchini Mali, ni raia wa Congo Brazzaville, hivyo anakuja kuchukua nafasi ya Steven Desse Mukwala ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe channel hii mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili ambayo yatarajiwa kufanyika muda si mrefu, wiki mbili zijazo, ambapo dirisha dogo la usajili la Januari litafunguliwa Disemba hii na kufungwa Januari 2026. Hivyo Simba wameanza kutafuta nyota ambao watakwenda kuwatumia katika kipindi hicho cha dirisha dogo la usajili, na Simba wanamfukuzia Ino Loambe. Huyu ni mshambuliaji wa klabu ya Colombe Sportive pale nchini Mali, ni raia wa Congo Brazzaville, ambapo Simba wanamwona kama mbadala wa Steve Desse Mukwala ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ndio taarifa ambazo Hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya ukisha subscribe basi taarifa zote utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo moja kwa moja katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuletea taarifa hii hapa ya Ino Loemba, raia wa Congo Brazzaville, ananukia ndani ya klabu ya Simba kuchukua nafasi ya Steven Desse Mukwala ambaye anahusishwa na kuondoka ndani ya klabu hiyo kuelekea kule nchini Morocco kujiunga na miamba wa Raja Casablanca ambayo inafundishwa na kocha Fadlu Davids, ambaye pia kocha Fadlu Davids ameifundisha Simba na ameiacha Simba katika msimu huu. Hivyo Desse Mukwala anaelekea kule nchini Morocco, na meneja wa klabu ya Simba Dimitar Pantev amesema kwamba hamuhitaji Steve Desse Mukwala, yeye anamhitaji Jonathan Sowah na Selemani Mwalimu. Hivyo Steve Desse Mukwala, uongozi uangalie namna ya kumuuza ama kumtoa kwa mkopo kutokana na kuanza msimu huu pasipokuwa na ubora wake kama msimu uliopita. Hivyo Steve Desse Mukwala anajiandaa kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Simba kuelekea kule nchini Morocco kujiunga na miamba wa Raja Casablanca ya nchini Morocco, na nafasi yake anatazamiwa bwana mdogo huyu Ino Loemba kuja kuchukua nafasi yake kutoka kunako klabu ya Colombo Sportive kule nchini Mali, na huyu ni raia wa Congo Brazzaville. Ni hayo tu mtu wangu, usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo, update zote za kimichezo, basi sisi tunakuletea hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuletea taarifa hii hapa. Ino Loemba ni mbadala wa Steve Desse Mukwala ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo taarifa zinasema Mukwala anatimkia kunako klabu ya Raja Casablanca pale nchini Morocco.